Ukimaliza ni mimi naingia.
Haya, asanteni sana wana media. Kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, spika la bunge la wananchi Kenya mzima. Pili ni macho ya Governor His Excellency mtukufu Governor Simba Arati na kijana mwenzangu mchapakazi Right Honorable Mheshimiwa Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu ambaye anapenda walala oi. Pili, Western Kenya imeamuka raundi. Natembeya George hapa sai, nikiondoa Raila Amolo Odinga ninabaki na viongozi kama wanne. Number one ni Honorable mtukufu gavana wa Kisii Simba Arati. Wa pili ninakuja kwa George Natembeya, gavana wa Trans Nzoia. Piga mtu ngumi, ng'oa meno, wajipange. Hana chama, ye ni muoga, hakuna mahali analekea. Ya kwamba gavana wa Trans Nzoia bwana George Natembeya ni mtu ambaye anachapa kazi. Tumekuwa na viongozi ambao wao wanakaa wananyemelea. Angalia sasa hivi Moses Wetangula anakula mali ya serikali ambayo Ruto ndiye amemsaidia, hajasaidia Ruto na chochote. Hapa juzi kabla Wetangula aungane na Ruto, Mheshimiwa Daktari William Ruto alisema kama mtu anapigwa na mwanamke atanitisha mimi, sio mimi. Ninamnukuu Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. So hakuna jinsi Wetangula ataweza kusumbana na Mheshimiwa George Natembeya, governor wa Trans Nzoia. Piga hao kanyaga, nutengeneze chama yako kuje nayo ya kwamba ubagee na Simba Arati, ubagee na Ndindi Nyoro. Mambo ya Central Kenya kwetu nyumbani. Mheshimiwa Naibu Rais Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Naibu Rais, ya kwamba ulionywa na babangu Uhuru Kenyatta haukusikia, ukaonywa tena na Raila Amolo Odinga haukusikia. Nasi pia kama vijana kutoka Mount Kenya region na Kenya mzima tukakuonya, haukutusikiza Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Leo hii habari ambayo tunayo, Mheshimiwa Naibu Rais amekubali kuacha kazi ya Deputy President. Jikoni ni moto, haikaliki. Central wamekalia serikali na makalio moja, lakini Rift Valley wamekalia na makalio mbili. Kuna nini? The same same Central Kenya ndio wanatumika vibaya, kwa sababu waliambiwa kwamba sitaruhusu Raila Amolo Odinga akuje kwa serikali tufanye na handshake. Raila Odinga leo dada yake William Ruto amempea kazi ya ambassador kule jijini US. Sasa yule dada ya Raila Odinga ni si Mjaluo ama itoka familia ya Odinga? Pili, Raila Odinga William Ruto anampigania kampeni akuwe chairman ya EU ambaye anaitwa Africa Community. Ndugu yangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, bado Central Kenya, mimi ushauri ambao nitakupea bwana Deputy President ya kwamba kubali kuunga kijana mwenzangu, kubali kuunga Ndindi Nyoro, kubali kushikilia mikono wa mbunge wa Kiharu, ya kwamba without Ndindi Nyoro Mount Kenya mutasafa miaka 40 ijayo. The reason why ya kwamba umesikia Mheshimiwa Rais akisema anatafuta mwanamke chini ya chama cha UDA. Hiyo ni kuosha watu wa Central Kenya masubui mapema. Ndugu zetu kutoka Central Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ninakusii badala ulalamike, badala upewe kazi ya kupigana watu wa pombe. Pombe ilikuwepo wakati wa Mungu, pombe ilikuwepo wakati wa Yesu. Soma Biblia kikamilifu ya kwamba ile miujiza ya kwanza Yesu kufanya ni kutengeneza divai, na watu wengi walilewa sana kwa hiyo harusi ya Yesu ambayo alitengeneza divai, ambayo ni Yesu mwenyewe amekubali pombe. We ni nani unapinga pombe? Kama Yesu Kristo alitengeneza divai na watu wakakunywa na wakaelewa zaidi kwenye harusi, we ni nani naibu rais? Wachana na pombe, focus na ajenda ya Wakikuyu, focus na biashara ya Wakikuyu, focus na mali ya Wakikuyu, ya kwamba Kikuyu community wanaumia ndani ya serikali ya Arap Kipchirchir Dr. William Ruto, ndugu wa Yesu Kristo mdogo Pope. Kwa nini leo hii Gachagua anaenda kanisa peke yake? Kwani Ruto amerudi kama amekuwa mtu wa mwananchi? Ameacha mambo ya udeni, ameacha kukuwa bishop. Kwa sababu gani?
Alimaliza biashara na Central Kenya, ya kwamba Central Kenya waligeusha Ruto kama ngazi ya kitego chumi ya kuchukua pesa kwenye Ruto wakati wa kampeni. Kwa nini leo hii nimeona Gachagua na baadhi ya viongozi wachache wanashiriki kwenye kanisa? Kwani Ruto wameacha kuenda kuomba? Kwani akina Mose, akina Murkomen wameacha kuomba? Akina Oscar Sudi wameacha kuenda kanisa? Kwa sababu gani? Ajenda yao ilitimia. Sasa macho ya Oscar Sudi, macho ya William Ruto na macho hao wote na Farouk Kibet wanaangalia jamii ya Luo Nyanza. Ndugu zetu Central, mshikilie mkono wa Ndindi Nyoro, na la sivyo Mheshimiwa Gachagua atalia jinsi Ruto alikuwa analia serikali ya babangu Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio plan game, na hiyo ndio nia, na hiyo ndio vita, na hiyo ndio plan imepangwa. So tafadhali shikilia mkono wa Ndindi Nyoro na rais.
Ruto anaenda kwa debe na mwanamke kwa sababu Ruto ameona ni heri atembee na wanawake kwa sababu wanawake ni watu wa maana sana katika jamii. Kwa hivyo Gachagua, mimi nakwambia mapema mapema, Gachagua, ukitaka kukua kwa debe 2027 kama vice president, Gachagua, anza kuvaa skirt mapema, tukuzoee. Gachagua, nataka uende Gikomba asubuhi na mapema, chagua sindiria. Gachagua, Gachagua, mapema mapema utafute viatu za wamama high heels, uanze kucat walk, kwa sababu tunataka ikifika 2027 Gachagua, tumekuzoea kama mama. Hivyo ndio utapatiwa ticket ya Jubilee ya kuwa deputy president, na ikiwezekana Gachagua, si tunaonanga wanaume wanabadilishwa, wanaume wanatolewa transformer wanawekewa kinembe, si sahi inafanyikanga, si madaktari wanafanyanga. Gachagua, uko na right na katiba inakukubalia na unaweza ukaregister kama mwanamke. Wewe enda kwa daktari, enda US, wekewa kinembe. Gachagua, ikifika 2026 pata mimba alafu uzae. Sasa nani atabishana? Hata Ruto hawezi bishana kwa sababu Gachagua, wewe unavaa skirt, unavaa sindiria na umezaa. Sasa mbona Ruto asikupatie ticket?
Asante sana Nuru. Mimi ya kwanza ningependa kuambia watu wa Azimio, leaders wa Azimio ya kwamba sisi kama watu wa bunge la mwananchi Jacaranda tuko na shida sana wakati watu wetu wameshikwa na kuna mtu anajitokelezea kutusaidia. Sisi tungependa kuomba wale wa Azimio leaders, wale wenye wako available, watusaidie watu wetu watoke. Manake kuna mtu ameshikwa hapo, ako na mtoto mdogo na bibi, hakuna hata chakula, hakuna hata benye wanaweza jisaidia. Nikienda ya mwisho, ningependa kuomba Baba Raila Amolo Odinga, just be fair, just be fair. Nimesikia watu wengi wakisema eti Ali Hassan Joho anafaa kupewa hiyo chairmanship ya ODM, lakini mimi nataka kuuliza wale wenye wanasema hivyo, wakati Raila Amolo Odinga alikuwa ameanguka tu kiti ya presidential, Ali Hassan Joho aliachana na mambo ya siasa. Ali Hassan Joho alijifungia kwa nyumba. Ali Hassan Joho hakukuwa hata anasikika, lakini saa hii wakati Raila Amolo Odinga ametoka, amejitokelezea anaenda kusimama kiti ya AU, ndio Ali Hassan Joho anajitokelezea kukuwa na Raila Amolo Odinga. Mimi ningependa kuambia Raila Amolo Odinga ya hivi ya kwamba ODM kuna wale ndume, kuna watu wamesimama na Raila Amolo Odinga. Sincerely speaking, Raila Amolo Odinga, mimi niko na uchungu sana kama saa hii unaweza geuka wale watu wenye walisimama na wewe wakati wa maandamano, wale wenye walikuwa wanashikwa juu yako Raila Amolo Odinga. Mimi ni my oppose to Raila Amolo Odinga, ningependa kukuomba hivi Raila Amolo Odinga ya kwamba kama kuna mtu ana deserve kiti chairman ya ODM, huyo ni Paul Ongili, huyo ni Babu Owino, kwa sababu Babu Owino hata Raila Amolo Odinga kuanguka, Babu Owino alisimama na Raila Amolo Odinga wakati wa kampeni ya Raila Amolo Odinga kiti ya presidential.
Amegeuka aje?
Babu Owino alizunguka hizi ward zote akitafutia Raila Amolo Odinga kiti. Ali Hassan Joho alikuwa tu Mombasa. Saa hii munasema Ali Hassan Joho anafaa kupewa hiyo chairmanship, lakini Ali Hassan Joho hatoshi. Mimi mwenye naona anatosha ni Babu Owino, na kama Hassan Joho anatosha, wasaidiane na Babu. Hiyo ndio ombi langu. Hakuna venye mnaweza sema dakika ya mwisho ati Ali Hassan Joho, na alikuwa amejificha huko, na pesa ya chama pia kuna time alikula. Hatuwezi kubali.
Sisi wa Kenya, watu wa bunge la mwananchi, mimi opinion yangu ni Babu Owino apewe chairmanship.
Sema wewe, sema wewe.
Huyu ndio ndume mwenye anaweza simama na sisi tukinyanyaswa. Tunajua Raila Amolo Odinga akienda hiyo kiti ya AU, sisi tutanyanyaswa sana. Kwa hiyo Raila Amolo Odinga, chagua ule mtu strong mwenye ni Babu Owino, na nimemaliza hivyo.
Naitwa Nzioka Maingi aka Kalonzo Junior. Kama kuna kabila iko na shida inaitwa Waluya. Waluya unaweza pata Mluya na Wavihiga na hawezi ongea na mwenzake Wavihiga waelewane. Hawezi share lugha moja. Nataka kusema hivi. Ruto alifanya branda kubwa sana kuweka Moses Masika Wetangula kama speaker. Huyo ni mtu anaweza leta posho mill kwa bunge haraka sana.
Hey. Anaweza leta nini?
Huyo ni mtu anaweza leta posho mill kwa bunge haraka sana.
Hii kisiagi.
Hii kisiagi anaweza ileta kwa bunge.
Hey. Hey.
Mimi nataka kuambia Natembeya, kelele za Moses Masika Wetangula ni kelele za chura, na siwezi mzuia ng'ombe kukunywa maji. Endelea kufanya kazi. Alafu nikienda kwa Madam Margaret Wanjiru, hizo zako ni sarakasi. Ruto, bomoa kanisa kabisa. Umbwa akizaa watoto 13 lazima kule mmoja, wambaki 12, na mmoja ni Margaret Wanjiru. Kula.
Hey.
Alikuletea Benin, mkashare inaitwa platform pamoja. After kuomba mnangojanga majibu. Majibu imeanza kujipika. Saizi watu wa UDA wanakulana wao kwa wenyewe. Endeleeni kupambana. Alafu nikiongezea, corruption inafaa iongeze kwa hii serikali ya Ruto kama parastato. Corruption ikuwe kama parastato na ikuwe na wafanyikazi wake. Ukiiba milioni 5 unapea corruption milioni 2, hizo zingine unafanya kazi nazo. Tumeona inaitwa Chiloba amepewa kazi kule ni USA ama ni wapi? Amepewa kazi. Chiloba ndo alituimbia kura za 2017. Bado akaenda pale Communication Authority, kuna vitu pale alijaribu kuficha ficha akaiba. Mimi nataka kusema hivi, corruption ikuwe under inaitwa nini? Hii mambo ya treasury ikuwe under treasury, ikuwe na wafanyikazi wake pale. Juu sasa kwa hii serikali ya Ruto tumeona corruption imeendelea. Alafu tukiingia kwa hii maneno ya Kalonzo, juu siwezi maliza kama sijatetea Kalonzo. Nataka kusema hivi, mchafuko wa bahari si mwisho wa kufua samaki. Na maanisha aje? Baba saizi anaenda AU. Na tunajua baba akishapata ile kiti atanyamaza. Mimi nataka kuambia baba hivi, bahari ishachafuka. Na sisi lazima tuhakikishe Kalonzo Musyoka ameingia State House. Upende usipende.
Hey, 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 hey. Nani apende?
Mganga na upwa ali wali mkafu.
Wai bwana.
Ati mganga mgani?
Mwana
Mganga na upwa ali wali mkafu.
sanifu.
Na mimi nataka kusema hivi, tuko na David wa Kenya. Na David wa Kenya ni Kalonzo Musyoka. Ruto ni Goliath na tunamgonga na mawe moja. Mimi nataka kuambia hivi, ile mawe tuko nayo ni nyuki. Ruto tutamrushia nyuki 27. Nyuki iko na historia yake. 2017. Na anaitwa nani? Huyu nani? Chief Justice.
Ule ali
Si Martha Koome, huyu mwenye alitoka. Maraga. Si alisema hii kitu haikuwa sawa tukarudia juu ya nyuki. Uliona hizo nyuki kule Supreme? Ukiiba TV unarushiwa nyuki huwezi uza. Hivyo hivyo tutafanyia Ruto hivyo.
Na mbona mkumfanyie ingine?
Hii ingine sisi tulikuwa bench. Tulingoja tuone venye Raila atanyorosha maneno akashindwa. Hii tuko nayo bamba tumbamba.
Na 2017 mbona mkumrushia?
Tulimrushia si Maraga si aliamua hii kitu haikuwa halali. Tukarudia. Baba akalala tena. Saa hizi hakuna kulala. Tunaendea ushindi wetu. Na mimi nataka kuambia Kalonzo hivi. Hakuna kulala Karen. Hakuna kusema tutaenda Supreme. Ujinga na nguvu inaokoa. Ukishinda 27, wewe ukienda kotini, sisi tutaenda kuchukua kiti yetu na nguvu na ujinga. Asanteni sana.
Ongea, ongea.